Anaitwa Raymond Mwakyusa alimaarufu kama Rayvanny Vanny Boy Kinyago kutoka Green City Mbeya. Tunajua Rayvanny ni moja ya wasanii wakubwa sana katika kiwanda chetu cha mziki wa Bongo Flava. Kati ya wasanii watano bora hapa nchini Tanzania huwezi kukosa kutaja jina la Rayvanny. Rayvanny ndo msanii pekee ambaye ameleta tuzo ya BET nchini Tanzania alivyokuwa chini ya lebo kubwa sana nchini Tanzania ambayo ni WCB. So baada ya kujitoa WCB, Rayvanny bado anaendelea katika lebo yake ya Next Level na anazidi kufanya makubwa siku hadi siku. Wiki iliyopita aliweza kuachia wimbo wake mpya ambao unaitwa Angelina au Angelina, ambayo ameachia na msanii kutoka pale Ghana ambaye anaitwa King Promise. Ni ngoma moja hivi matata sana ambayo kionjo umekisikia hapo mwanzoni. So ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hapa nchini Tanzania na pale nchini Ghana na West Africa kwa ujumla. So Rayvanny Vanny Boy this time around kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza uwepo wa show yake ya nje ya nchi ambapo anatua pale Kenya tarehe 16, itakuwa siku ya Jumamosi, yes, mwezi wa 11, na ataperform show hiyo katika TLB Lodge. So TLB Lodge ni lodge ambayo ipo pale katika jiji la Nairobi, Kenya. So Rayvanny ataperform siku hiyo ya tarehe 16 katika TLB Lodge pale Kenya. So wanangu wa Kenya, mjiandae na mjipange kupokea msanii wetu nguli kutoka nchini Tanzania, Rayvanny Vanny Boy. So harakati za Rayvanny tangu alipojitoa WCB zinazidi kuonekana. Anajituma sana kufanya mambo makubwa katika lebo yake na kufanya mziki wetu wa Bongo Flava uweze kwenda kimataifa. Yes, Rayvanny ndo msanii pekee wa Tanzania ambaye huwa anajitahidi sana kufanya collab na wasanii wa Mambere. So zamani tulikuwa na Diamond Platnumz akifanya sana harakati za kupush mziki wetu wa Bongo Flava uweze kwenda kimataifa, lakini this time around naona kama amemwachia Rayvanny ndio msanii pekee ambaye anapambana sana kuhakikisha anatafuta soko la kimataifa. So watu wengi sana wamekuwa wakimbeza Rayvanny kuwa amefocus sana na soko la kimataifa, lakini amesahau soko la nyumbani. That's why kama watu wa nyumbani wanampuuzia fulani Rayvanny Vanny Boy. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe kama hujasubscribe ili uwe mwanafamilia wetu. Yes, lakini nazidi kukupa madini mengine kwa Rayvanny ndiye msanii wa kwanza kabisa kuperform katika tuzo za Grammy. So Rayvanny aliweza kuperform katika tuzo za Grammy za kule Amerika ya Kusini. So kupitia ngoma yake ya Tetema ambayo walifanya na Maluma, Rayvanny alipata nafasi ya kuperform katika tuzo hizo za Grammy kwa upande wa Latin America. So ilikuwa ni siku moja hivi ambayo ilikuwa ni amazing kweli Rayvanny kuweza kuperform katika tuzo za Grammy kwa upande wa Latin America. So nakumbusha tena, kama huja subscribe tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mwanafamilia wetu. Yes. Lakini pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section ukatoa mtazamo wako na mawazo yako kuhusiana na muziki wetu wa Bongo Flava, na pia unaweza ukashare video hii kama ukipendezwa zaidi. Hii ni KOA TV, chao.